Salimi. How do you feel to win best collaboration, Mama Tetema?
Eh bana, niko na mwandishi wa habari.
How does that feel?
First of all, I'm so happy my brother kwa kuifikisha salama, au sio bana?
Oya, bonfire kulia.
Yeah, niko Konde Village, as you can see, he's my brother since day one, au sio bana? Sahau vita kwanza. But we here, family. Asante kwa kuniletea. Tuzo zinakera sana kwenye ndege, mimi najua. Kwa sababu tushazibeba nyingi sana. So we get used to it. Thanks a lot, my brother. Thanks for the love. Au sio bana? Ningekuja airport sema foleni.
Yes, all the time.
I'm kidding.
What you drinking tonight? Or what you want to get drink? These mics are nice.
Wangu shikie mic hiyo basi. Yeah, man. Whatever, man. If I get some Henny, whatever.
You get Henny?
Yeah, let's do it.
You wanna be fucked up tonight.
You already fucking
Kiingereza vingi.
You already know. Eh bana, tuzo hii hapa. Don Dan. Tushapata tuzo yetu. Kitu kimoja mimi naweza kusema.
Ah.
Kitu kimoja mimi naweza kusema, kwanza nampongeza Harmonize kwa upendo, kwa sababu kulikuwa kuna complications kidogo kupata tuzo na nini, kwa sababu alienda New York tena akarudi New Jersey kunichukulia tuzo. So that's big and I'm so happy. Ingawa kuna zingine nafikiri walipishana mida kwa kuweza kupata zote, lakini kwa hiyo aloniletea mimi nashukuru. Lakini pia kitu kingine niongelee tuzo, ni kitu kizuri kama waandishi wa habari kama hivi, mnakuja kushow love kwa msanii ambaye ameleta tuzo nyumbani.
Eka Mike Sunshine.
Hichi ndio kitu ambacho mimi nafurahia kukiona, kwamba hata wanaotoa tuzo huko wanaona kwamba hichi kitu kimekuwa kikubwa kwetu.
Cheni dharau bana.
Mimi nitawapa siri moja kubwa.
Utarubulia video unatukana matusi.
Hakunaga tuzo ndogo duniani. Hakunaga tuzo ndogo.
Ndogo.
Nitakupa fact. Kila tuzo inaandaliwa na cabinet yoyote. Hata Grammy inaandaliwa na watu tu. Lakini sasa wanampa nani? Na wanampa nani? Umeelewa sijui? Kwa hiyo tuzo inapoandaliwa wanakopa wasanii wengi sana. Kwa hiyo ukipewa wewe umeheshimika. Hata wewe mwandishi wa habari leo unaweza kaandaa tuzo, utawapa watu wote? Kwa maana yake waliopewa ni wenye bahati. Kwa hiyo mtu yote anayepata tuzo kwenye chochote, we have to appreciate, kwa sababu hakunaga tuzo ndogo. Au sio bana? Lazima uheshimu tuzo. Hata mtu akikwambia bana, tuna tuzo zetu Njombe huku, tulikuwa tunatamani uwepo, uki appreciate na ukaichukua kwa heshima, hata watu wenye tuzo wengine huku wanaona kabisa kwamba okay, huyu jamaa ana deserve kupewa tuzo. So tuzo ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri, kinaheshimisha mziki wetu, kinatangaza tasnia yetu, kinatangaza wasanii wetu. Kwa hiyo mimi ningeweza kuja kesho kuja kuchukua tuzo ambapo nyie wote mlikuwa mpo, lakini nimekuja leo ili watu muone kwamba it's real and it's all about love. Au sio bana? Kuna kugombana, kuna ugomvi, lakini at the end of the day maisha mengine yanaendelea. So I'm here for my brother. Nimefika, so we good.
Level utatuua.
We good.
Unajua kuna msanii mkubwa hapa pia.
We good.
Tuko nyumbani kwa Harmonize.
We
Mabouncer wa next level watatuua.
Eh?
Ah, no, no, no. Sio security. Wana show love.
Eh. Mimi naamini mashabiki zenu watakuwa wamefurahi kuwaona leo mkiball pamoja, mkipati pamoja, kwa sababu watakuwa wamemiss this moment pia.
Vitu vidogo. Oh yeah, oh yeah. Huyu mwanangu sana. Sema tulikuwa tunagombana kitambo.
Eh.
Unajua mimi na Amo tushagombana sana, hata kwenye lebo tulikuwa tunagombana sana. Lakini kuna muda unafika watu mnazeeka, umri unaenda mbele. Mnaona bana, we don't have to do it. Au sio bana? Maisha mengine yanaendelea. Mungu katupa riziki, au sio bana? Mungu katupa riziki, maisha mengine yanaendelea. Sasa ugomvi wa nini?
Yeah.
Umeelewa? Sijui inapofika time una hela, maisha yanaendelea mazuri, una mwanamke mzuri, unaishi, unalala vizuri, then unakumbuka kuna jamaa na vita naye.
Yeah. Kabisa.
Hamna.
Inakuwa hiyo.
Sisi natakiwa tupigane na dunia, dunia inaenda mbali. Watoto wakina Rema na miaka midogo tu 23 wanajaza arena huko.
Sure.
Sisi tunagombana huku, mnataka mkajaze Njombe, mna shida gani? So we have to fight for the world music. We have to fight for the global music. We don't have to fight each other. We family. Umeelewa sijui?
Yeah.
Mimi familia yangu utaniona hapa, kesho utaniona sehemu nyingine. Kesho unaweza ukaniona Kings Music.
Yeah.
Nimeamua kuja kitu tofauti kidogo.
Bana, watu wanatamani kuona collab yenu wawili kwa sababu tayari imeshaungana Harmonize iongelee.
Asanteni. Hongera sana. Mama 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 mama.
Eh?
Ipo hiyo, ipo hiyo, ipo
Iko wapi hiyo?
Ay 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 ay.
kolabo hiyo, kolabo
Hiyo iko wapi hiyo collab yenu?
Baba.
ipo,
Katika album yako ya
Pimbi haonekani.
ipo. Mnione jamani, mimi ndo msemaji wao, mimi ndo msemaji wao, niulizeni.
Eh? Hebu ngoja Pimbi ongelee hiyo collab.
Kolabo ipo jamani, ipo, ipo kolabo na zimefanyika mbili.
Collab ipo. Na inaenda kuchukua tuzo. Eh, bwana Harmonize, zungumzia kidogo hiyo collab yenu kwa sababu umepokea hii taarifa kwa furaha sana.
Nye tulieni, kaeni mkawakula. Tumemisi kolabo yenu toka kitambo, mko Mnanisukuma.
Jamani, huyu amechoka. Alichokifanya ni kikubwa sana.
Sawa.
Sio, umeelewa?
Wasemaji ni wengi leo.
Alichofanya ni kikubwa.
Stani.
Amechoka, anatakiwa apumzike. Hebu muoneni huruma.
Time ya kula bata.
Actually.